Jambo, leo makita kuzungumzia ni biashara nzuri sana, biashara yenye kama ukitatua hii tatizo utapata pesa nyingi sana. Ni biashara ambayo iko alafu watu wengi wanaipuuzia, wengine kama yake wanaogopa kuifanya, lakini kama wewe ukiifanya utapata pesa mingi. Pia nakuomba wakiani mpaka kumwisho ufuate kabisa hii business tupake nikuelezee, kama ukiifanya ujue kipato chako kiko pale kinakuchunga. Ya kama ndio kwanza unaona hii channel yetu, mimi naitwa Wanyasa. Katika channel yetu huwa tunaongelea kuhusu biashara, gisa kurani mizigo China, kuisafirisha hadi nyumbani Afrika. Ama kama una mtaji mdogo, kuna kazi nyingine unataka kufanya, unaweza ukatuandikia ama ukatuita katika hiyo namba unaona hapo hivyo. Tukakusaidia maana yake biashara gani ambayo unaweza kuanzisha nyumbani Afrika ili upate kujitengenezea kipato kizuri. Pia natafuta yani kuwakumbusha kama zile mashini incubator za makuku tayari zishafika, ziko pale Burundi. Ukihitaji kununua ni mashini ili uanzishe biashara yako ya kuku, mashini ziko pale, ziko tayari. Unafika tu pale unalipa pesa, wanakupatia mashini. Ya ukitafuta ni kuongea nabo, namba ziko pale chini, utawaita, utaongea nabo, watakusaidia jinsi ya kukupatia mashini ili uende ukaanze kazi yako sasa ya kuku. Ya kama sasa yani kuambia hapo mwanzo mwanzo, biashara ya kuku ni biashara nzuri sana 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 Kongo. Kwa sababu yani imekuwa yani kama tatizo, kwa sababu kupata wafuga kuku ni wadogo sana. Wafuga kuku ni wadogo, mkutana maana yake Kongo watu wengi yani hawana ule utamaduni wa kufuga makuku. Sasa kama ukijitolea unaanza kufuga kuku, utakuta maana umetatua tatizo mangambo za Makalemi, Uvira, sijui Fizi, kule Mabaraka, kule kote kule. Zobani kuna watu wengi ambao wanahitaji kula vizuri, lakini kukutana maana yake hawapati kuku ama kukutana bei ya kuku iko bei. Unaona? Ukutana maana bei ya kuku iko juu. Ndio kusema ukiangalia mangambo za kule Bukavu, watu wanahitaji kula kuku, Magoma kule kote kule. Sasa ukitaka kuanza biashara hii, unaweza ukajikaza ukanunua mashini. Ukishanunua mashini unanunua mayai. Ile mayai utamaki unaweza ku bei chini. Ile mayai unaweka kwa mashini, unakutana maana yake baada ya siku kidogo, siku 21 inageuka vifaranga. Bila vifaranga maana unaweza kuviuzisha hivyo hivyo, kisha unaviona unaviuzisha ukapata pesa. Au ukachunga vifaranga vikue, zikue kuku ili upate kuuzisha. Nakwambia watu wengi wa Kongo wanajikutana maana yake kutaka maki wanunue kuku, wengine wanakutana maki inabidi wavuke Burundi, wenye wako pembeni ya Burundi wanakutana maki wanavuka ili wakanunue kuku wapate kula vizuri. Pia na wauzisha wa kuku wengi wanakutana maana yake inabidi waende Burundi banunue kuku, bangwe kuisafirisha hadi Kongo, unakutana maana yake sasa inabidi walipe maki mataxe manini vitu vya hivyo ili ingie Kongo madedo nyuma. Sasa unakuta maki kuku unakuta maki inafika Kongo inakuwa bei ya juu. Na Kongo unakuta maki ipo sehemu kubwa sana, basi kunye unaweza kufuga kuku. Ni biashara ambayo unajikutana kama uko kama unasikia woga, unaona kama unaweza kufanya wewe peke, unaweza kujiunga na wenzako, mnajiunga na wenzako, mnasaidizana ili mfanye hiyo kazi. Sasa watu wa diaspora ambao mshaona mbali, mnaona mengi, mnaweza mkachanganya hata kundi, hata watu watatu, wawili, mnaweka pesa kwa pamoja, mnaanzisha hiyo biashara yenu. Kwa sababu kuna kuku zenye mtamake zinakuwa mbio mbio. Kwa mfano, kama hizo kuku hapa hivi unakutana maana yake inaweza kuwa yani mu siku 40. Ndio kusema uko na siku 21 ya kuziacha nani kwa mashini ya kipato ili zigeuke vifaranga. Baada ya kuzitoa mwayo mashini unakuta maana yake uko na nyingine siku 40 au siku 35 kuchunga zikue. Unaona? Sasa kama kwa mfano unaanza hata na kuku 2000 tu, kama ni kidogo, kuku 2000, hizo kuku 2000 unakutana mkuku moja unatia dola moja moja, dola moja moja, utajikuta maana yake umejitengenezea kipato kizuri. Unakutana maana yake unatia pesa ya kununua yale mayai, unakamata unaweka na pesa za nani za chakula, za mavaccine, pesa maana zinakomaa zinakuwa za mkubwa, unakuta maana ni siku 40. Unakamata zile pesa zote unahesabu kama ni ngapi, kisha unaongeza hata dola moja tu kwa kila kuku, utapata pesa nzuri sana na utafurahi. Ama unaweza kuongezea 0.5 na kwa hiyo utapata pesa. Jiulize kama kwa kuku 2000, kila kuku unataka dola moja moja, unajikuta maana baada ya miezi miwili uko dola yako 2000 ambayo iko pale kumeza na kuchunga. Ukitumika mwaka mmoja hivyo ni kama ni umetumika ni miezi 6. Kwa miezi 6 kama upiga mahesabu utakuta maana umefikisha karibuni dola 6,000. Kama ukipiga hesabu ya miezi 6 ya kazi yako ya kuku, unakuta maki uko na dolari yako mia maana 3,000, vitu kama hivyo. Sasa ni kazi ambayo hatupaswi kupuuzia sana sana kwa sisi watu wa Kongo, kwa sababu ni biashara nzuri ambayo inaleta kipato kizuri tena kwa haraka sana. Sio kama gisi gari unakutana na maki gari yako unaipana, enda kama na shoferi sijui aliigonga, mashini imeharibika. Hapana. Kazi ya kuku sio hivyo. Kazi ya kuku watu peke watakutafuta. Watu wewe peke watakutafuta, kwa sababu watu wanakutana maki wanatoka Kongo waenda Burundi kutafuta kuku. Watu wanatoka Kongo waenda Sauza kutafuta kuku wanazileta. Watu wanatoka Kongo waenda Brazil, ama wa Brazil wanakutana maki wanatoa kuku kule Brazil wanazifikisha hadi Kongo. Sasa kama ukishakuwa makini na unaanza kufuga kuku, utajikuta manake watu wanakutafuta kwa wingi sana. Ya kwanza utakuwa ni na bei nzuri. Ya pili, hiyo kuku yako unakuta manake hailipi madedo ya nyuma, hailipi nini, unaona, na ziko pale karibu. Utakuwa unajikuta manake kwa mwezi unakuta manake tayari watu washakupatia pesa kwa kuwekeza, na kwambia bwana, mimi nasubiri kuku zangu, chukua pesa niwekee kuku kama ni 100. Mwingine anakuambia kamata pesa niwekee kuku 200. Sasa ni biashara yenyewe unapaswa kukimbilia kuifanya haraka, usingoje kusubiri muda mrefu. Juu kama ukiendelea kusubiri muda mrefu utakutana maana yake wengine walifanya hiyo biashara ya kuku hiyo. Sasa jiunge na wenzako, ama kama unaona wewe peke unaweza ukaweza, piga mahesabu zako wewe peke, nunua mashini, mashini ziko pale Burundi, haziko tena mbali. Fika ita ile namba, ongea nabo, wakwambie gisi ya kuwalipa. Nunua mashini kama unaona hujakuwa tayari kuanza, nunua mashini iweke. Tafuta fasi ya sehemu, fasi ya kuanza kufugia kuku. Tafuta ile fasi, jenga polepole sehemu yako ya kuku, anza biashara. Anza biashara, ujichumie pesa ziko pale kumeza zinakuchunga. Hii ni sana sana naambia watu wa diaspora, kwa sababu watu wa diaspora huwa wanapenda sana kuwekeza. Mara nyingi huwa wanatumika sana, wanachoka, wanaamua kupumzika. Sasa nawaambia mjikaze, mtatue tatizo nyumbani. Watu wengi watawashukuru sana kuhusu hii kazi ya kuku. Na ningependa nini nijifunze kutoka kwako kufuatana makini kazi ya kuku. Je, unajua wengine ambao wanaifanyaka wenye washafanyikiwa? Na kama utakuwa ni watu hawajui, utuandikie pale kwenye comments, nitakwambia watu wenye wanafanya kazi ya kuku na wamepata kipato kizuri na kila siku hawapumziki. Tukutanane kule juu. Ciao.